Chama cha soka mkoa pamoja na wilaya, wananchi wote, wachezaji kwa ujumla, habari za wakati huu. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutufikisha siku ya leo, siku ambayo ni muhimu sana kwetu sisi wana michezo. Na siku hii ni siku ya uzinduzi wa ligi ya Tulia Trust Uyole Cup ambayo imekuwa ikidhaminiwa na taasisi ya Tulia Trust. Huu ni msimu wa tatu sasa mfululizo taasisi ya Tulia Trust inadhamini mashindano haya. Ni mashindano ambayo yamekuwa yanaleta tija kubwa sana kwenye maendeleo ya mpira wa miguu ndani ya Mbeya mjini na maeneo tofauti, kwa sababu wachezaji mbalimbali wanasajiliwa kwenye vilabu vinavyoshiriki kwenye mashindano haya na wanaendeleza vipaji vyao, lakini wengine ndio wanaonyesha vipaji vyao ili kuweza kupata nafasi zaidi kwenye vilabu vikubwa. Lakini kama ambavyo tunafahamu hivi sasa, michezo imekuwa ni ajira kubwa sana hapa nchini kwetu na duniani kwa ujumla. Hivyo mashindano haya tumika hivyo kwa vijana kuhakikisha kwamba wao wanakuwa ni sehemu ya kupata ajira kupitia mpira wa miguu. Sisi Tulia Trust tumekuwa wadhamini kwenye maeneo mbalimbali ambapo timu zote ambazo zinashiriki kwenye ligi hii ya Tulia Trust Uyole Cup zimekuwa zikipewa jezi kwa ajili ya mashindano haya, lakini pia zawadi zimekuwa zikitolewa na zawadi nono, ambapo kila msimu kwa misimu mitatu mfululizo zawadi zimekuwa zikitolewa kwa mshindi wa kwanza, wa pili na watatu. Kwa hiyo mimi ni waombe wana michezo, viongozi wa chama cha soka mkoa na wilaya kuendelea kuwa pamoja ili kuhakikisha kwamba michezo ndani ya jiji letu la Mbeya inaendelea kuwa vizuri, na vile vile tunatengeneza vijana ambao baadaye watakuja kulitangaza vizuri taifa la Tanzania, kuzisaidia timu zetu za vilabu kama ambavyo tunaona hivi sasa vilabu vyetu vinafanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Hivyo ni fursa wachezaji ambao watacheza vizuri kwenye mashindano haya wakaonekana, watapata nafasi ya kwenda kushiriki ama kucheza kwenye vilabu vikubwa na baadaye pengine kuonekana duniani kwa ujumla. Sisi Tulia Trust tunasema kwamba endapo mambo yatakuwa mazuri zaidi, basi tutaendelea kuwa tunatoa udhamini kwa ajili ya mashindano haya kuendelea kufanyika kadri ambavyo tutakuwa tunabarikiwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu tunaamini hii ni fursa kubwa sana kwa vijana, lakini ni fursa kubwa sana kwa wananchi wa Mbeya. Kama ambavyo ndugu mgeni rasmi unaona hapa kuna wajasiriamali wadogo wadogo pia wanafanya shughuli zao za kibiashara. Mashindano haya yanachangia kwa kiasi kikubwa sana kuwaongezea kipato wananchi ambao wako kwenye maeneo haya. Hivyo basi tunaona kuna kila sababu ya kuendelea kuwashika mkono ama kuyashika mkono mashindano haya ili yaendelee kuwepo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananchi wote wananufaika na uwepo wa mashindano haya. Mwisho kabisa niwashukuru kwa mara nyingine tena viongozi wa chama cha soka, kwa sababu bila ninyi pengine haya mashindano yasingeweza kufana kwa namna hii. Tunafahamu ninyi ndio walezi na wasimamizi wa mpira wa miguu kwa maana ya chama cha soka mkoa na wilaya, na mmekuwa mkituunga mkono na kushirikiana pamoja nasi sisi kama wadhamini vizuri kabisa. Lakini pia hata waratibu na wasimamizi wa mashindano haya wamekuwa wakitupa ushirikiano sisi wadhamini wa kutosha kweli kweli, na wadhamini tumekuwa tukiridhika na namna ambavyo wamekuwa wakitutendea kwenye mashindano haya, kitu ambacho kinaendelea kutupa hamasa taasisi ya Tulia Trust ambayo ipo chini ya Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mbeya mjini na spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson kuendelea kuwa mdhamini wa mashindano hayo. Hivyo basi tunaomba tuendelee kuwa pamoja kuhakikisha kwamba michezo inafanya vizuri Mbeya mjini, na vile vile tunatengeneza vipaji ambavyo kesho na kesho kutwa watu wa Mbeya tutajivunia kupitia mashindano haya ya Uyole ya Tulia Trust Uyole Cup Namna ambavyo yamekuwa yakiendeshwa. Asanteni sana. Basi niwatakie michezo mema, na leo kuna mechi ya ufunguzi, ni mechi kubwa kabisa, wote tunawajua watu wa mpira.